Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona baada ya LILOMMY mtangazaji wa Wasafi kuweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa DIAMOND Platnumz Chibu Denga Simba kutoka mbuga ya Tandale. DIAMOND bwana hajakaa kimya, ameona aje na yeye aandike kitu kutokana na ujumbe ambao LILOMMY kaweza kuandika.
Aloandika. Okay.
Kwa hiyo LILOMMY kitu ambacho anakipigania ni DIAMOND apewe heshima yake na nchi.
Yeah. Kabisa kwamba kabadilisha mziki wa kibongo. Sawa, walikuwepo.
Sasa sema pia LILOMMY angesema sasa heshima gani? Kama ni salamu, kama kutengenezewa sanamu, kama ni nini?
Kama ni nini chochote kile. Yeah.
Au kama
Na pia na Afande Sele nimemwona bana jana naye kafanya interview. Unajua sasa hivi naona wasanii wameshaamua. Anamsifia anasema DIAMOND unaweza kumlinganisha na msanii yoyote hapa Tanzania hii. Asiwezi kumlinganisha na msanii yoyote. Na wakasema vipi kuhusiana na Alikiba, kwa sababu Alikiba ndio msema Alikiba ni kama amemchukulia kama vile Alikiba ni sawa na Belle 9, Alikiba ni sawa na, yani amemchukulia tu Belle 9, Alikiba kama wasanii wale wengine wakina Belle 9, huyo ndiye Afande Sele Simba mwenyewe ambaye alimwachia jina akamsema kijana, kwa sababu naye ameamua kujiita Simba, acha nimuite Simba.
malegend. Kwa hiyo
Afande Sele amesema hakuna msanii wa kulingana na DIAMOND Tanzania hii. Kwa hiyo maana yake ukiona hivyo basi wanamkubali Belle 9.
Kwa anasema Alikiba ni kama vile
Kwa ni wa kawaida yani maana yake, kwa sababu Belle 9 si wajuaga ni mtu ambaye sana anaimba vizuri, ni wa kawaida.
legend lakini ni wa kawaida.
Kwa hiyo na Alikiba anachukua ni mkongwe tu na yeye, lakini Afande Sele sio ya kwangu.
Maneno ya nani hayo? Sio ya kwako.
Ni wasanii hao wamemuona, wakina Kala wamesifia kwamba
Yaani ukianza kuona kwamba we ni mwalimu lakini unamkubali mwalimu mwingine, maana yake yule mwalimu ni noma.
ni kichwa. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo LILOMMY yeye akabidi aandike ujumbe kwamba tumpe heshima jamaa, kwa sababu heshima ipi sasa ndo watu wanataka tujue.
Sasa heshima. Kama ni kumchongea sanamu, kama ni kuweka siku ya DIAMOND, watu sio tunaenda kazini.
Achongewe. Mapumziko.
Hata taarifa tusio tunatoa.
Okay?
Ni siku ya kula bata.
Hatari sana. Kwa DIAMOND Day.
DIAMOND Day.
Ikifika hiyo, lakini wasanii ni wengi wanaofanya vizuri, lakini kwa wasanii wengine wanakuwa wanamuona jamaa anafanya vizuri zaidi, lakini japokuwa sisi tunaona watu wengi.
Wanafanya vizuri ya. Sasa kitu kizuri kwamba wasanii wakiwa wakiungana hivyo kwamba jamaa wana appreciate, basi hata nchi itaona wale viongozi wale wa BASATA huyu ya huyu jamaa huyu kuna kitu.
Yeah. Yeah, watasema huyu jamaa yuko vizuri sana. Tumpe heshima yake. Yeah.
Kwa hiyo sasa DIAMOND baada ya kuandikia ujumbe huu na LILOMMY kwamba nimependa hii quotation ambayo LILOMMY kaweza kuiquote ya Michael Jackson.
Okay.
Anasema kwamba Michael Jackson aliwahi kusema kwamba sometimes when you are treated unfairly it makes you stronger. Kwamba unapo
Unafanyiwa kitu ambayo hakiko sio sawa.
ambacho sicho
Kinakufanya wewe uwe imara.
kinakufanya uwe imara zaidi.
Okay?
Anasema kwamba and the more determined. Slavery was a terrible thing, but when black people in America finally got out from under that crushing system, they were stronger.
Okay.
Kwamba utumwa ulikuwa ni kitu fulani cha ajabu sana, kibaya sana. Lakini black people in America, watu weusi huko Marekani, walipo toka kwenye hiyo system wakawa watu imara sana.
Ya utumwa sasa. Okay.
Wakawa watu imara sana.
Mpaka sisi tunaona manigas ambao kwa Marekani ndio watu ambao muziki uko juu. Okay?
Kila kitu.
Kila kitu.
Sasa DIAMOND bwana, comment yake yeye amekuja na kusema kwamba shukrani sana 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 Tambwe. Shukrani sana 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 Tambwe. Tuendelee kuipandisha tasnia yetu ili kwa pamoja tuzidi kuikuza na kuiletea heshima na kuletea heshima kwa taifa letu.
Kwamba waendelee kuipigania
Kwamba tuendelee kuipigania tasnia yetu ili kwa pamoja tuzidi kuikuza na kuleta heshima kwa taifa letu.
kwenye taifa letu kabisa.
Akasema kuweka hashtag pale Bongo Flava. Ni comment ya DIAMOND Platnumz Simba mwenyewe kwenda kwa LILOMMY.
Comment ya DIAMOND kwenda kwa Tambwe. Okay?
Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba DIAMOND ye kaka, mimi kwangu nasema wewe ni dunia nzima. I say bro, wewe ni king wa Bongo Flava. Hakuna kama wewe Simba. Yani da DIAMOND wewe ni zaidi yao. Kwa sababu kwamba DIAMOND brother na kukubali mno. Kwa sababu kwamba DIAMOND pambana hadi waombe po, wewe ndo baba lao. Kwa sababu kwamba DIAMOND Simba, sijui nisemeje, ila brother unachokifanya hata wanaokuchukia wanasema, ila hili jamaa hakuna kama Simba in Africa. Watasubiri uondoke ndio wakukumbuke ulioyafanya.
Diamond wewe ni king wa making. Kwa sasa kwamba Diamond, mwanzoni nilikuwa na kuchukulia poa tu, ila kwa sasa naona mziki mzuri unautoa. Nakubali sana, kukubali sana brother, natamani umuoe dada yangu.
Sawa, ndo wazuri hawa. Nikiona hadi kaka mtu katoa ruksa. Ndugu yangu utafikia kweli leo ndugu yangu eh? Utafikia level.
Yani
Yaani mtu anaamua kumtoa dadake. Mbona dadake ndio ashakubali toka zamani sasa. Yaani kwamba yani mimi Diamond kwa kweli mpaka kaka anaamua tu natamani muoe dadangu.
Sasa unakuta dadake ameolewa. Hapo kaka anakuja kusema mimi shemeji akiona.
Afukuzwe tu, wanaachana kwani nini?
Sasa kwamba Diamond we appreciate you so much, endelea kutuwakilisha vizuri. Kwa sababu kwamba Diamond kwa hapo ulipofikia kuhusu kutangaza sio tu mziki wa Bongo Flava, kwa sababu tayari ulishafika duniani. Sasa hivi unachokifanya ni kuitangaza nchi ya Tanzania kupitia mziki wetu huo. Sio mziki tena wa Tanzania, bali ni balozi wa Tanzania kupitia mziki. Endelea kutuwakilisha nchi yetu. Kwamba sasa hivi sio kutangaza mziki tena,
Sio kutangaza tu mziki, wala kupeleka mbali mziki wako.
ni kuitangaza nchi kimataifa.
Tanzania. Kwa hiyo ni balozi kupitia mziki wako.
Kwa manake kama kuna mtu ambaye alikuwa haijui nchi ya Tanzania
Kuna watu wamejua kupitia Diamond Platnumz.
kweli,
Yeah, kuna watu wengine pia ambao walikuwa hawajui ni nani. Unajua nchi ni nyingi sana.
yeah.
Kuna watu wengine ambao wako Ulaya huko, wako wapi hata hawajui. Kuna hapa hapa tu Afrika kuna nchi zingine ambao tuzifahamu. Kuna nchi hapa Afrika kuna nchi kama 54. Sasa nchi 54 huwezi kuzifahamu zote.
Huwezi kuzifahamu zote. Unafahamu yale mataifa makubwa makubwa, Oman, South Africa, Nigeria,
Ni mataifa makubwa makubwa nini wapi? Utataja labda Algeria huko, utataja labda Ghana, utataja yaani nchi ambazo zina
huku pote huku sisi tunataka East Africa.
Sasa nchi ni nyingi sana. Kwa hiyo unajikuta hata hapa hapa tu Afrika hatujui, hatuzijui. Kumbe kuna watu wengine pia ambao hatuwajui sisi na wao hawatujui.
Yeah.
Unaona hapa hapa tu Afrika. Kwa hiyo ukisema kwa msanii kupitia msanii fulani akwambia Diamond nampata sana. Kwa toka huko ndio nchi hiyo. Fresh. Alikiba, Harmonize, Konde Boy mjeshi. Vitu kama vile. Kwa hiyo wasanii sometimes wanatangaza nchi.
Kwa sasa kwamba Diamond Simba huwezi kupigwa wala hakuna, hauwezi kupingwa wala hakuna wa kukupinga, siku zote wewe ni namba moja tu. Kwa sababu kwamba Diamond Bigi, tuko nyuma yako. Tukikupambania usiku na mchana mpaka mwisho wetu wa pumzi. Kuna wale wanasema kwamba piga kazi Simba, wewe umekuwa mfano mzuri kwa vijana wapambanaji. Kwa sababu kwamba Diamond tuko nyuma yako, Simba go, we got you back. Kwamba we got your back. Anasema kwamba no matter what. Kwa sababu kwamba Simba kama Simba. Kwa sababu kwamba Diamond kabisa, kama mimi ndo mjomba, kwamba kama mimi ndo mjomba Magu, nisingechelewa, kitu kingeshushwa cha sanamu faster. Manake Mondi umekuwa alama ya Tanzania, lazima tujivunia kwa hili. Kwa sababu kwamba Diamond wewe ni mkombozi wa taifa hili. Wasanii wamepanda thamani kupitia wewe, kujitambua, na sasa wanakuvimbia mpaka wewe uliye wachongea njia. Kwa sababu kwamba Diamond nanunua iPhone used hata kama ina tatizo leta inbox. Kwa sababu kwamba Diamond nakubali sana brother, king of music in Africa. Tunategemea kuyaona makubwa zaidi. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Diamond, Ronaldo says talent is not enough, you have to work hard, you did it brother. Kwa sababu kwamba Diamond, mbona Harmonize alijaza Sudan huko huko na haikusemwa kitu? Hii naikubali, ila heshima nchi hii kwamba ila heshima nchi hii watu wengi wanatakiwa kupewa, hata wakina Samatta. Kwa sababu kwamba Diamond yoya mwamba, unajua mahaba yanazidiana, yani mimi jinsi ninavyokukubali yani kazi yangu ni kuosha magari, yani ikija hata bajaji ina picha yako tu naiosha bure kabisa, waache tu mwamba.
Da. Huyo jamani hatari. Yeye ni mwosha magari.
Kwamba kwa jinsi ambavyo anamkubali ni muosha magari, ikija gari yenye picha yake au bajaji
Ambayo ina picha ya Diamond bure. Sasa hao ndo wenye mahaba sasa. Hao ndo wenye mahaba ndugu yangu. Yaani mtu anamkubali, ukuta yuko mbali kule mikoani lakini anasema Umeweka Diamond, maana yake ni shabiki wa Diamond, wewe nakuoshea bure. Yaani omo ya kwake, maji ya kwake, anakupigia bure, unaondoka. Hao ndo mahaba sasa. Ni mahaba bin mahabati.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.